Kwa sasa hivi nianze kwa kusema tu kwamba wilaya yetu ya Mpanda tuko salama, tuko shwari kabisa, na zoezi hili limeanza toka tarehe 20 mwezi huu wa 7 2024 na tunatarajia litaisha tarehe 26 mwezi huu wa 7 2024. Kwa hiyo rai yangu kubwa kwa wananchi ni kutumia vizuri fursa ambayo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeleta katika wilaya yetu ya Mpanda ya kuwapa nafasi wananchi kuboresha taarifa ama kujiandikisha kwa ajili ya kujiweka tayari kwa ajili ya uchaguzi unaokuja ili waweze kupata haki ya kikatiba, haki ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi wanaowataka. Sasa kuna vigezo vinavyotakiwa kuzingatiwa na nini, hivyo nitampa nafasi mtaalamu anaweza akaeleza kwa uzuri kwamba ni mambo gani ambayo wananchi wanatakiwa kuyazingatia wakati wanaenda kwenye vituo hivi vya uandikishaji. Na niseme tu vituo vya uandikishaji vipo katika wilaya yote ya Mpanda, kwa maana hapa manispaa na kule halmashauri ya Nsimbo, maeneo yote, kata zote kuna maeneo yametengwa maalum kwa ajili ya uandikishaji.
Ndio. Mhm. Sawa, mtaalam, karibu. Utuelezee kwa undani kabisa.
Asante sana. Kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza ni kwamba zoezi hili limekwisha anza. Limeanza tarehe 20 mwezi huu wa 7 na linaelekea kukamilika, litakamilika siku ya tarehe 26 mwezi huu wa 7.
Ndio.
Kwa hiyo ni zoezi ambalo linachukua siku 7.
Mm.
Na zoezi hili linafanyika katika mikoa mitatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya kwamba tupo sisi mkoa wa Katavi, lakini wapo wenzetu mkoa wa Tabora pamoja na wenzetu wa jirani hapa mkoa wa Kigoma. Na zoezi hili kwa kiwango kikubwa linagusa watu wa makundi matatu. Kundi la kwanza, zoezi linalenga kuandikisha wapiga kura wapya, watu ambao wametimiza umri wa kisheria wa miaka 18 na kuendelea, ili waweze kupata ile haki ya kupiga kura na kuchagua viongozi. Kwa hiyo wapiga kura wapya wamelengwa, wale vijana ambao sasa wamefikia umri huo.
Ndio.
Lakini pia wapo vijana ambao leo hii tunapozungumza na miaka 17, na kumbuka kwamba zoezi linalenga kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka kesho, uchaguzi mkuu wa mwaka kesho 2025 wa rais, wa bunge na madiwani, basi unakwenda kufanyika vizuri na kila ambaye ana haki ya kupiga kura anapata hiyo fursa.
Mm.
Kwa hiyo wale vijana ambao leo hii ana miaka 17 lakini mpaka mwaka kesho, kwa maana ya mwaka 2025 mwezi Oktoba tarehe 28 na 29 kule atakuwa anatimiza miaka 18, huyo pia ana sifa za kuandikishwa na tayari tumekwisha anza kuwapokea hao vituoni. Kwa hiyo mtu anafika pale na tukisha mhoji na akaleta uthibitisho wa kwamba ana huo umri na tukakalkulate ni kwa ikawa mwaka kesho tarehe hizo nilizozisema atakuwa anatimiza umri huo, basi na yeye anakubaliwa kuandikishwa. Lakini zoezi hili pia linawagusa watu ambao wamehama maeneo yao ya makazi kwenda kufuta jina la mtu ambaye hapaswi kuwa kwenye daftari kwa sasa. Wapo watu ambao wameandikishwa kwenye daftari hili la kudumu la wapiga kura lakini wamekwisha fariki.
Ndio.
Lakini wengine unakuta labda ameamua kuwa mtii wa nchi nyingine, ana utii wa nchi nyingine. Hizo ni sababu za kufuta.
Mm.
Mwingine anasema huyu bwana si raia wa Tanzania. Kuna mafomu ya matamko pale ambayo utayajaza ili kuweza kufuta hao watu. Lakini sharti la kutekeleza haki hii au kipengele hiki ni kwamba anayetoa taarifa za kumfuta mtu ni lazima awe ameandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Mm.
Mtu ambaye ameandikishwa, manake taarifa zake zote tunakuwa nazo.
Naam.
In case kunatokea contradiction, basi ni rahisi kumtafuta kwamba huyu alifanya kosa 1 2 3.
Vitambulisho hivi ni bure. Unapoenda kufuata kitambulisho ni bure, na mtendaji anapoenda kufanya mkutano kwenye kijiji ama mtaa haruhusiwi Kuchaji hela yoyote kwa ajili ya kitambulisho. Na mwananchi atakayekutana na hii changamoto, tafadhali atoe taarifa ili tuweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Ya changamoto ya kuchajiwa fedha kwa ajili ya kitambulisho cha taifa ama NIDA kinatolewa bure na serikali.
Sawa. Kwa hiyo taarifa naja kutolea ofisini kwako kule kwa mkuu wa wilaya.
Sasa hii nitaacha namba ya simu huko huko anakochajiwa, yeye anitumie ujumbe aniambiwe nimechajiwa hela kwa ajili ya kitambulisho cha NIDA.
Ndio.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.